Akikagua shule zilizo katika wilaya ya Kigoma, Maganga amewataka wanafunzi kuondoa hofu katika kipindi hiki, kwani serikali inaendelea na jitihada ya kukabiliana na ugonjwa huo.
Sababu ya kuwarudisha nyinyi pamoja na mitihani ni imani kwamba nyinyi mmekomaa, ni wakomavu. Form 6 ni mtu mzima. Kwa hiyo ukiambiwa social distance unaijua maana yake nini. Ukiambiwa vaa barakoa mnajua. Na sisi kwa wale ambao pengine wazazi hawataweza kumudu barakoa, tumeleta barakoa.
Kwa upande wa shule tumejiandaa vya kutosha kuhakikisha kwamba hii utamaduni ambao tumeanza sasa hivi wa kuwa na maji ya kutiririka, sabuni na kwa walimu kuwa na sanitizer utakuwa ni endelevu na sio wa muda mfupi, kwa sababu kama unavyojua huu ugonjwa hauondoki kesho kesho kutwa. Ni ugonjwa ambao tunatakiwa tuadapti. Kwa hiyo na hata hii tabia lazima tuendelee nayo.
Kwa upande wao, wanafunzi wamepongeza serikali kwa hatua ya kuwarudisha shule na kuahidi kuendelea kufuata maelekezo ya wataalamu wa afya, huku pia wakisema wataongeza bidii katika masomo kuelekea mtihani wa taifa.
Najua serikali bado iko katika hatima ya kuweza kusema kwamba inapambana na kuweza kusema haya mambo atakuja kufikia mwafaka yaishe, tuyazoee kama magonjwa mengine. Hivyo nasi tunashukuru taratibu za kiserikali zinazoendelea kufanyika na kutusaidia sisi ili tuweze kufanya mtihani wetu tukiwa salama, na hivyo tunaamini kwamba tutamaliza mtihani wetu salama na walimu wataendelea kutusaidia katika kipindi hiki tulichonacho kifupi, ili tuweze kufanya mtihani na tuimalize salama.
Basi wameturudisha shuleni. Kimsingi sisi tumefurahi, tumeitikia vizuri na tuko tayari kujiandaa na tunajiandaa na mtihani, kwa sababu mtaani pia tukukaa kubweteka.